Emuria kolia e. Akina mama hai. Vijana tibim. Gen Z ria. Wazee, warembo mwa. Kwa wale wanijui, mimi ndo naitwa Mose. Ukipenda sana mimi naitwa Mr. WWW. Kiboko ya wakora, wajanja, wezi na wafisadi wanakula mali ya Busia fua. Mpaka wanawekea ingine nyoka inalalia. Kwanza kabisa nimekuja hapa kwa njia ya kipekee. Nataka kuchukua nafasi hii kusema mapadri, maparoko ambao wako hapa, asante kutupatia nafasi hii. Pia vile vile nimekuja hapa kusema pole kwa ndugu yangu, rafiki yangu Mambo. Tangu msiba huu utokee, sijapata nafasi kufika hapa kwa sababu tulikuwa na zile purukushani za chama yetu ya ODM. So kwa hivyo nikasema hata licha mambo ni mengi, jana nikatoka Nairobi nikasema nahakikisha nakuja hapa kukuambia pole. Pia vile vile wakati nilikuwa nakuja kwa barabara, iko ndugu yangu rafiki yetu mmoja ambaye alinipigia simu akaniambia, "Mose, unaenda wapi?" Nikasema naenda kuzika baba ya Robert Mambo. Akaniambia Robert Mambo rafiki yake, na juzi alituma mchango wake hapa, na huyo si mwingine bali anaitwa Mheshimiwa Peter Imwatok Eporoto Kinyena. Eporoto Kinyena. Eporoto Kitesa Nyatengai. Peter Imwatok aliambia nikifika hapa. Pia vile vile naambiwa kuna watoto wengi hapa bado wanasoma. Akaniambia nije kulia hapa na shilingi 10,000. Na pia mimi nikasema wacha nisindikize na shilingi 2,000. Ya mwisho ati yangu, mimi nimetoka Nairobi saa hii jana, tuking'ang'ana na mambo yetu hii ya chama ODM. Tangu juzi tufanye uchaguzi tarehe 29, sijazungumzia yale yaliyosibu sisi katika uchaguzi wa ODM. Na mara mingi tunataka tuambie uongozi. Uongozi huchukuliwi na mapanga. Uongozi huchukuliwi na marungu. Uongozi huchukuliwi na mabavu. Uongozi unaongea na watu, wakikubali watakupatia. Wakikataa unasema haleluya siku nyingine. Tunataka tuambie gavana wa Busia hili, kwa sababu Wateso wanahitaji tu heshima peke yake. Mara ya kwanza Oluku, wakati wa uchaguzi mwaka uliopita kule nyuma, alipigwa, akaumizwa, na sisi kama jamii tukanyamaza. Juzi Bishop Emukule Sospeter alipigwa, akavutwa chini kama ile umbwa inaenda imeshakufa, inaenda kuzikwa. Arite Bishop kokwapa lomon kotoma ko hall mpaka kinga. Na mimi nilikuwa nimenyamaza nikitarajia gavana atakuja na aombe jamii yetu ya Wateso msamaha. Lakini kwa sababu hajafanya hivyo, tunamwambia tu kwa njia ya upole na kwa unyenyekevu, kama tulifanya makosa juzi 2022 kukupigia kura, Mungu moja, hatutairudia tena hiyo makosa. Ya mwisho, kwa sababu ya saa,